Habari, karibuni tena katika Dressing Table. Jina langu ni Farida Othman. Siku hii ya leo tutakwenda kuzungumzia ni jinsi gani ya kukuza na kunyoosha nywele kwa kutumia uzi, nikiwa namaanisha nywele ya uzi. Naomba nikwambie kwamba watu wengi sana wamekuwa wakisuka nywele ya uzi. Hivyo basi nywele hii haijawahi kupitwa na wakati. Kila siku zimekuwa zikijitokeza staili mpya zinazosukwa kwa kutumia uzi. Nywele hizi zimekuwa zikiwapendeza watu wengi, nikiwa nazungumzia wadada, wamama na hata watoto. Hivyo basi, kama utapendelea kutumia nywele ya uzi, unapaswa kuosha nywele yako kabla hujasuka nywele hii. Hakikisha nywele yako ni safi au umeiosha kwa kutumia shampoo yenye conditioner ndani yake. Hivyo basi, katika ngozi yako usisahau kuipaka mafuta. Lakini pia naomba nikwambie kwamba nywele ya uzi unapoisuka kichwani inakaa muda mrefu bila kufumuka. Mbali na hivyo, nywele hii imekuwa na faida mbalimbali kama hizi ambazo nitakwenda kuelezea kwa siku hii ya leo. Ukisuka mabutu ya uzi, nywele yako inanyooka. Kwa wale ambao wanatamani kutumia njia asilia kabisa za kunyoosha nywele, tumia uzi kwa kunyooshea nywele yako. Unasuka tu mabutu ya uzi, hivyo basi nywele yako itanyooka, na nywele ikinyooka inazidi kuonekana au kukua ndefu. Mbali na hapo, nywele ya uzi ni moja kati ya nywele ambayo haikati nywele hata kidogo. Tofauti na style ambazo tumekuwa tukizisuka, unaweza ukasuka nywele style nzuri, lakini mwisho wa siku nywele yako ikawa imekatika. Endapo utatumia uzi, nywele yako haitokatika hata kidogo. Nikiwa na maana kwamba kama nywele yako haitokatika, basi hii itapelekea nywele yako kujaa zaidi. Hivyo basi nywele ya uzi itasaidia nywele yako kujaa. Lakini pia unaweza ukatumia uzi kustaili nywele yako staili mbali mbali. Mbali tu ya kujaza nywele yako, kuifanya nywele yako inyooke, lakini pia kulinda, kuifanya nywele yako isikatike. Uzi unaweza ukatumia kusuka staili mbali mbali. Lakini pia naomba nikwambie kwamba unaweza ukasuka nywele yako ya uzi na kuifanya nywele yako iwe na mawimbi. Endapo utahitaji hivi, unaweza ukatumia steaming ya bamia, kisha baada ya kuweka steaming yako ukasuka nywele yako ya uzi. Ukija kuifumua, basi nywele yako itakuwa na mawimbi, utakuwa huru kabisa kustaili nywele yako, yani kuweka mtindo wa aina yoyote ile ambao utauhitaji. Hivyo basi kwa haraka unapaswa kufahamu kwamba ukisuka mabutu ya uzi nywele yako itanyooka, lakini pia itazidi kuwa ndefu. Lakini pia ukisuka uzi itasaidia kulinda nywele yako isikatike, lakini pia itaifanya nywele yako ijae zaidi na zaidi. Yote ya yote, unapaswa kuzifahamu staili ambazo zinasukwa kwa kutumia uzi. Kwa mambo mengi zaidi, hakikisha unafuatilia peji yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. Hii peji itakusaidia wewe kujionea zile style ambazo zinasukwa kwa kutumia uzi. Yes, mimi niseme asante na kwaherini. Bye bye.